Weekend siku ya Jumamosi kulikuwa na performance ya wasanii mbalimbali kutoka Wasafi Festival, na moja ya wasanii ambao wamekuwa wakiperform ni pamoja na Zuchu ambaye tunaweza tukasema this time amepata ajali kazini. You know, shit happens, lakini lazima you overcome. Video ambayo ilikuwa inamuonyesha Zuchu ametupiwa na baadhi ya mashabiki, aliyekuwa na yebo, aliyekuwa na fulana, aliyekuwa na nini, ishara ya kwamba ni kama walikuwa hawamtaki tena on stage au walikuwa wanamtaka aondoke asiendelee kuperform. So hiki ambacho kimemtokea Zuchu, by the way, si kitu kizuri, and mashabiki wanatakiwa wafahamu watu wako kazini, na unavyojaribu kutupa kitu au kumrushia mtu on stage, anything may happen. Umemrushia kimempata kwenye jicho, unamsababishia mtu ulemavu entire life. Umemrushia mtu kimemuumiza, unaweza ukampatia maumivu ambayo maybe anaweza yakakucost later on baada ya kile kitu ambacho anakifanya. And pia pale ni sehemu ya starehe, kwa hiyo watu wamekuja kuenjoy. Kwa nini tena tuanze vurugu za hapa na pale, kutupiana vitu? Kama ukiwa unajihisi huyo msanii sio wako, listi ni ndefu. Kuwa mvumilivu, msubiri msanii ambaye anayetaka I mean, kuwa mvumilivu, msubiri msanii ambaye wewe unahisi yeah, huyu ni msanii ambaye mimi namkubali au performance yake itanibariki. Zuchu aside, baadhi ya wasanii wameshawahi kuface kitu ambacho kimemtokea Zuchu, and Beyonce alikuwa ni mmoja wa watu ambao wameweza kuface heka heka au changamoto kazini kama ambayo Zuchu ameipata, of which kwa mwaka 2013 akiwa kwenye Mrs. Carter's World Tour aliwahi kuvutwa na shabiki ashuke on stage, and Beyonce later on baada ya show alimfuata yule jamaa ambaye alikuwa amemvuta, and huyo jamaa alikuwa kifua wazi. So Beyonce baada ya kumaliza show alimfuata yule kijana alafu akampa mkono like, you know what, no hard feelings. Anaweza kaa pia wewe ulifanya kwa sababu zako ambazo unahisi zilikuwa sawa. Katika hali ya kutengeneza ushabiki, later on Beyonce alimfuata na kumwonyesha yule jamaa ya kwamba yeah, you did this but no hard feelings, we are okay, na maisha yanasogea. Na sio tu Beyonce, Cardi B pia alikuwa ana perform pale Las Vegas mwaka 2023 ambapo kulikuwa na shabiki mmoja ambaye alimwagia maji and Beyonce ni kama alishindwa kujizuia, akampiga na maiki kweli kweli, yani namna ambavyo alimpiga ilitoka moyoni. Unajua mtu ambaye amekukera zaidi ndio namna ambavyo mic ilipigwa kwa Beyonce. So kwa Zuchu maybe pia tunatakiwa tumpongeze. Unajua unapata hasira fulani, kuna haja pia ya kumpongeza Zuchu kwa sababu amekuwa ameonyesha ukubwa wa kutosha, emotional intelligence ya kutosha, ya kwamba licha ya watu walikuwa wanamuattack, face to face mtu anakuattack, kuna namna wewe mwenyewe unaweza ukaamua uchukue defense mechanism, labda unaweza ukafanya kitu chochote, kuwarushia mic kama ilivyotokea kwa Cardi B, lakini kwa Zuchu she just maintained, alijua hawa ni mabosi zangu, ni mashabiki zangu and watu wa Mbeya, next time this should not be happening.